Essy Wawiri ameingishwa UDA na Kiengei. Hiyo ni information ambayo iko huku nje, but hiyo sio shida. Essy Wawiri ni hii wiki tu amepatikana kwa lodging Naivasha, Mokorino wa yenyewe. Oh my God, mtu ambaye aliamuliwa usiku, lakini watu walisema ukishawaiona pasta ametoka kupeana chai akaingishwa kwa kanisa akawekelewa mikono akamwagiliwa mafuta usiku wa manane. And the shocking story, alimwagiliwa mafuta na mwanamke mwingine ambaye anajiita Pastor nani? Hata nyie mnamjua watu wa Kameme jamani. Kuna something something hapa funny. Kuna mhubiri aliniambia hivi, wahubiri ati wanafaa kumwagiliwa mafuta na wanaume because the man is the one who anoints. Sasa mimi from that information sijui, but ingenikalia sio uconmanship inaendelea wakati maybe mwanaume, hata kama mwanaume conman angemwagilia mafuta nani? Essy Wawiri. Angalia sanya vita zinakukumba jamani, left right and center, hatupumui. Saa hii umeungana na Kiengei ukaingishwa UDA. Sasa angalia ukora yenye umeanza. Nimepotea wana wa. By the way, mi nilisoma hiyo message wakati aliweka pale TikTok nikasema huyu si mtoto ametype hivi, huyu ni Essy, because kuna information hajui kuficha ati umepotea for 1 hour. Huwa tunaanzia hapa. Nataka utulie. Ati huyu mtoto akaandika hivi, hiyo ilikuwa saa 1 jioni, akaandika kwa TikTok ati mamangu ameacha simu zake zote mbili hapa, alafu ameenda na kanjo ya white ile ya Wakorino ya kwenda maombi. Few minutes later, saa 4 ya usiku, haya, Muhia wa Maingi akapigiwa simu na Essy. Na ukumbuke huyu mtoto alikuwa amesema aje, simu ni mbili, the only two sims zenye zilikuwa zimebaki pale. Muhia wa Maingi aliyopigiwa simu, akaangalia simu, akaona ni Essy anampigia, akachukua. Alafu Essy akamwambia, mimi nimechoka na hii social media, ninatusiwa sana. Nimetusiwa. Makitusi inaingia hivi ikitoka ikiingia. Jamani. Saa zingine ni vizuri kutumia ka logic. But saa because nyinyi nyote mulitumia emotions, hamukuelewa ile statement. So, Essy alitoka bila simu zake zote mbili, hananga simu ingine according to watoto wake, na watoto wake wanamjua sana, si ni hivyo? Alafu saa 4 akapigia Muhia, na asubuhi ni jana on Monday 16. Jana on Monday watoto wakati waliulizwa asubuhi, waliulizwa mama yako alirudi nyumbani? Wanasema hatujamuona. Mchezo ya town, because Wakenya ni wale wale. Kuna mademu walifichua hiyo siri haraka faster. Waliweza kukuja kwa social media wakasema kama Essy amepotea ulizeni Triza mamake Muraya. Na hivyo ndivyo watu walifanya. So unataka kuwachezea video ya Triza mamake Muraya akiconfirm Essy ni ukora ako nayo, anajaribu kuficha ukora, amekuwa Naivasha all the way akipiga sherehe. Na mimi sina shida na pasta kupiga sherehe. Chenye mimi niko nao na shida ni unatudanganya ili utuibie kaa nani. No weapon formed against my M-Pesa is going on to prosper. My guy, shikilieni M-Pesa hapo. But before that, jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya, kituo nambari 1 kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Today it's on 17th March on a Tuesday, saa 3 na dakika 1 as we are recording this particular episode. Watu wangu wa power, nasikia kumeshikana, kumewaka. Hey, hamutaki nani atulie? Lakini Essy anakuwa mkono na mi ninamjuanga hivyo.
Hakuna, there is no way utakuja uniconvince ati sasa Essy ameokoka, ameacha ukora. Na kwanza wakati nilisikia walishikana na Kiengei wajoin UDA, sasa hiyo iliharibu kila kitu, hiyo iliharibu kila kitu. Nikaanza kujiuliza, hey, na Wakorino mnakuwa sawa kweli ama kuna mahali, eh? Hawa Kikuyu celebrities, quote in quote, Kikuyu celebrities, niambie ni nani hajai kuwa na scandals za ajabu ajabu? Kuna hata ule demu anashinda ati Makerera, Makerera. Hata huyo si aliingia kwa Ruto na nasikia anatafuta kiti ya women rep Nairobi, ndoto za mchana. Hey! Na kwanza anakaa nyumba ya affordable housing, eh? Naonanga kila mahali, sijui anakuanga wapi, sijui ni wapi, sijui ni Githurai, sio Githurai, sijui ni wapi. Namuonanga akipayuka payuka, alafu anakuwa ameunganisha wamama, alafu anawavalisha zile manguo za UDA, anawaambia sasa, praise God, kama kuna mtu mzuri hii dunia it is William Samoei Kasongo. Amekuwa mzuri all of a sudden. Niliambiango hivi, ukiona mchezaji ashageuka timu yake mara ya mwisho anaenda kujifunga, jua huyo alikuwa amepangwa na timu ya jirani. Na kitu ingine hii lazima niongelee hapa, it is out of topic, lazima niongelee pia. Gathoni Wamuchomba, sijui wewe ulitumangwa na shaitani, sijui mnakaa na shaitani at the same table, because I have to address this. Wewe ulienda kuchekelea Karungo wa Thang'wa after amepoteza mamake mzazi. You are a journalist. Hata adabu una. All of a sudden unaanza kuchekelea ati Karungo wa Thang'wa na unacheka, alafu ulienda hapo ukiwa umevalia scarf ya UDA. Unacheka sana. Alafu after hapo ukaenda kubomoa tents on Saturday. Tents zenye zilikuwa zinafaa kuwa za mazishi. Ati unasema hizo tents hazifai kuwa hapo. Watu wa Githunguri mliamka asubuhi na mapema mkatafuta haka kasariti mkakaweka hapa. Tukianza kuongea mambo ya Githunguri MP, wewe tutakuanika hivi. We know even your husband Kogi, huyu anatafuta senator wa Kiambu. We know it. We know it. Na wacha saa nitoboe because imekuwa siri for quite a long time. Wamuchomba, kuna rumors allegedly zinatembea that you are dating with Kogi's Corner. Kuna ile TV station wewe na bwana yako mlikuwa mmefungua ikafail. Watu mnaijua, watu wa mlima mnaijua. Wakati hiyo TV station ilifail, kulikuwa na studio, na hiyo studio ndio Kogi's Corner huanga anafanyia interview ma politicians. So wewe kaa huanga unafuata Kogi ukidhania Kogi is a very good guy. Kogi anakuanga under the management of Gathoni Wamuchomba. Another thing I have to say, Kogi amekuwa sponsored na Gathoni Wamuchomba aende asimame kiti cha senator wa Kiambu right now na chama cha UDA. Even William Samoei Ruto knows that. Kithure Kindiki knows that. Everyone knows that. Sio siri. Kitu ingine, najua Gathoni alisikia wivu because alijua this is an opportunity yenye Karungo wa Thang'wa ako down. So yeye alichukua hii opportunity akasema nitakugonga vita ukiwa chini. Sasa akatuma goons waende waharibu tent. Luckily, very luckily, Kimani Ichung'wah alisaidia. Hata kaa Kimani wa Ichung'wah si wa ile chama mnapenda, but at this particular point Kimani wa Ichung'wah alitokelezea akaenda akasema, Gathoni, you cannot be acting like this. Akaungana na masenators wengine Na the governorship of Kiambu, that is Wamatangi, wakaungana wakatengeneza mambo, kukatulia. Kiambu najua kuna drama inaingia, but for the sake of the family of Thang'was, si wapatie time hata wahili. Gathoni Wamuchomba, it is shameful for such person like you kwenda kwa matanga kuchekelea wenye wamekufiwa. Hadi kuna video na mapicha zinatembea online, na hizo picha si AI, They were from a verified sources. Hizo picha zimeachiliwa na K24. Hakuna venye Mediamax inaweza kupiga picha alafu weke kitu ni AI. Picha za ukweli. Citizen pia walipiga jamani. Sijui niwaambie hii hadi lini. Gathoni Wamuchomba, umekuwa msaliti for quite a long time. Kuchekelea watu kwa matanga, that is where I draw the line. Hapo umekuja sana. Wewe ulikuwa a mole planted kumaliza Rigathi Gachagua. Hata siku ya impeachment ulikuwa unatoa tu machozi ya nini? Ya crocodile. Niulize, do you know that hii Kenya mzima hakuna chama Gathoni Wamuchomba hajaingia? Alikuwa kwa Linda Wananchi, alikuwa Jubilee, ako UDA, alikuwa DCP, sahii amerudi UDA na bado wanataka kuingia ODM. So can you tell me what type of a person is that? Mtu kaa ni poko wa kisiasa ni poko, that we are not going to argue it out. There is no way to say that. Is a poko is a poko. You know that is the thing. Is a poko is a poko. Hey, ni mbaya. Saa hii tunavyoongea, Gathoni Wamuchomba hako Kenya, amelipiwa ndege kwenda matembezi nje ya nchi by the UDA battalion, aende akapunge hewa. But saa zingine ikifikia place ni ya mazishi, tuachange kuleta hizi drama. So wakati mi unaona hey, na point out hii ni tabia ya usherati, hii ni usherati, naiona. Essy Wawili, turudi kwako mkiwa na Kiengei. Unajua wewe kwanza Kiengei umetuzoea sana. Umeona kama sisi watu wa online kaa si ni manongwe hatujuangi ni yetu tunasema. We know what we say, we know what we mean. The next thing that I'm going to introduce in this channel juu ya Kiengei, ai, dunia itaisha my guy. Dunia itaisha because inaenda kuwa mbaya. No my say. Hey! Hii ni tofauti. Kiengei is that particular bishop mwenye akienda harambee niye huanga analipwa. Wale ambao wameita Kiengei kwa harambee, you can prove this. Unaitanga Kiengei harambee, anakuja anakulipisha, yeye kukuja. Anasema yeye ni bishop, hawezi kuja hivyo ovyo ovyo, hata kama mumemuita kwa harambee ya mazishi ama mtu anapelekwa India. Kitu ingine, usiwahi ota ati utaita Kiengei kwa harambee ya kanisa, ati mjengee kanisa. Ai! Jamaa hukujanga na pledges za ajabu ajabu. Na mimi nitatoa 50,000, nitatoa 70,000, but at the end of the day hakuna kitu anatoa. Bishop hatoi, hapana, ang'oa hata shilingi hata moja. Agenge hata yeye anakuja na pledge, alafu najua nyinyi hamtashinda tu mkifuatilia. Sasa wale mabeshte garagaria ambao huanga wanavurutwa hivi kaa tudogi, you know, mi naona wanavutangwa tu kaa tudogi because niambie, mchungaji anashinda akikuvuta, twende hii side, twende ukatoa hii do, ukatoa hii na hii na hii. Ah, chill my guy, chill. I have to say it the way it is. Hakuna mambo ya kusugarcoat.
Ndio harambee, there are some of harambees are not necessary. Hata saa zingine hazifai, because what I believe and what I trust, why should we construct a church? Starting with that. Kutengeneza church haijai ni make sense. That is the most useless thing that humans keep on doing. Wewe uhitaji church, alafu unakuja unaniambia, hey, you know that kanisa imenisaidia. Imekusaidia kibuilding. That kibuilding. Ah, hakuna mtu ishaisaidia. Tusidanganyane. Mi huanga nawauliza hii. Na nataka mu make sense, au muweke emotions kando because mnasikia sijui kanisa imetajwa. Chill. According to the Bible, wanasemanga church iko kwa heart yako, kwa moyo wako, hapo ndipo church iko. Hii ingine ya mabuilding au usherati tupu. That is the center of usherati. I have to say it as the way it is without sugar coating. Ama salt coating. Bila kupunguza ama kutoa. Ni mbaya watu wangu. Unakaanga masaa ngapi kwa kanisa? 3 hours ukiwa umekaa sana, mwokoki wa mwisho. 3 hours in a week. Ile kitu unakaanga sana ni nyumba ya kwako. Hiyo ndio unakaanga kwako. Biashara. Sasa kaa wa Kenya tungeungana. Unaona hiyo energy tunawekanga tukienda kutengeneza makanisa. Tuweke hiyo energy kutengeneza mashule. Tuweke hiyo energy kutengeneza mahospitali. Watu saa hii hawangekuwa wanakufa na kansa ovyo ovyo venye wanakufa. Hii pesa yote mmeenda kutengeneza makanisa yenye haiwamake sense. There's nothing that comes out of that particular church. Hiyo pesa yote kama mngechukua, tuende tutengeneze a cancer center. Sasa ni watu wangapi tungekuwa tumeokoa? Wengi sana. Hiyo energy tunatumianga tuweke uongozi mzuri, Kenya ingekuwa kaa heaven. Ile energy tunatupianga kuweka kwa church, tukijuanga hiyo mambo huanga tunaenda pale kusema, oh, mimi sitafanya hivi, mnakuanga number one. For example, unapata watu wa kanisa wakisema mimi sitaiba sijui nini, hao ndio wezi wa kwanza. Let us talk with that. Kitu ingine, kama kuna washerati wamejaa kwa hizo churches, but na ni mapasta ndio wameongoza, wakiongozwa na JCM. Kiengei amewaongoza. Let me ask you, how many wives do Kiengei has? Uncountable. That is the thing. Ni uncountable. Hiyo iko venye tu iko, hauwezi change, imekuja tu hivyo. So tukubaliane, kanisa is a center of usherati. Hiyo tumekubaliana. The next thing I'm going to add here, this one is so much important. Hii ni ya maana sana. Churches ndiko kunakuwa kumejificha mikora wa mwisho, agents wa mashetani wanakuwa wamejaa pale. Hakuna haja uende kwa church alafu unakamuriwa tu damu na kimfuko, pesa damu, pesa damu. Kuna pastor fulani hapa Nairobi, na hii sitawaficha. You know the guy. Kwao wote ni mapasta, kwao wote ni mapasta isipokuwa sister yao mmoja, because walikuwa na sister na sister yao alikuwa poko na alikufia kwa Airbnb. Ni story ambayo ili trend sana last year na last year but one. In fact, hiyo kesi ilikuwa hapo last year. The only sister in that particular brothers, yeye hakuwa wa church but alikuwa poko. We agree on that? In fact, alikufia kwa Airbnb. It happened. And I'm so sorry to that particular family kwa kuyapitia hayo. It is so sad as a family hata kupitia kaa hayo ni mbaya. But nyinyi hamuonangi kaa ni kafara alitolewa? Hadi mama yao ni pastor. In fact, mama yao alifungiwa kanisa na serikali Because serikali iliona hii utapeli inaendelea kwa hii kanisa ni nyingi sana, we cannot continue allowing this. So the government went ahead, shut down the church, revoked the license of that particular mother. Na by the way, huyo pastor alikuwa anaitwa Nduta. I have to say it the way it is. My brothers, mnawajua wote. Mwingine alikuwa anafanyia watu utapeli, leta shilingi 310, we'll do this. Hey. Sasa kuna picha ambayo ilitrend jana, niliipost pale on my Facebook, ambapo Kanyari anatafuta mapoko kwa social media, alafu anawaambia, "On Sunday come to my church and we will praise God." Nyi endeni tu, endeni tu. There is no way. Kimbieni tu kwa hiyo church. Si ni emergency, si ni ka emergency amewaitia. Na mnamtrust because he is your lordship, bishop of bishops, magic of magicians, saints of saints. Hey! Mtabeba ufala hadi mwisho. Kitu ingine ndio namalizia nao video. Essy Wawili, kuna mademu wameniambia walikuona ukishoot muziki. So kuna ngoma unaachilia. But kitu ya kwanza, there is no weapon formed against my M-Pesa is going to prosper against you. You are evil. You are evil. And that is the end of our movie. Jina langu ni Tony na hapa ni AMK. Make sure to subscribe, like and share. Watu wa TikTok, nakuja kuwasalimia saa hii. Ni mbaya mbaya.